Kwa jina naitwa Glory Fortunatus, ni afisa misitu na mhifadhi mkuu shamba la miti Wino. Siku ya leo tumekusanyika hapa katika kuanza kupanda miti katika eneo la halmashauri, ingawa uzinduzi rasmi utafanyika kesho, lakini kwa leo tumekuja kuangalia katika utunzaji wa mazingira wa eneo hili. Tumepanda miti ya barabarani na hapa tumepanda miti kwenye eneo kama ploti kwa ajili ya kutunza mazingira haya ili yawe na mandhari nzuri. Kwa hiyo hapa tumekusanyika wataalamu wa TFS pamoja na wataalamu wa halmashauri katika kuitunza eneo hili. Tumepanda miti aina ya misindano, lakini pia tumepanda miti aina ya Syzygium au mizambarau kwa ajili ya kutunza eneo la chanzo cha maji au eneo la mabonde. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi wote kwamba miche ipo TFS, waje kwa wingi kuchukua miche hii vijiji vyote, ingawa kesho tutaanza na kijiji cha Lilondo. Miche wanakaribishwa kila mmoja kwa kadri tulivyopewa na maelekezo ya viongozi wetu, tushirikiane kwa pamoja kupanda miti, tutunze mazingira. Miti ya mbao, miti ya biashara, miti ya vyanzo vya maji na miti ya matunda pia.
Kwa jina naitwa Mustafa Sultani Yange, ni afisa misitu shamba la miti Wino. Ya leo tupo kwenye zoezi la kitaifa la upandaji miti katika halmashauri ya mji wa Madaba, na zoezi hili tumelianza asubuhi kwa kushirikiana na wafanyakazi wa halmashauri ya Madaba, wafanyakazi wa TFS Wino pamoja na wananchi. Na leo tumepanda spishi kama tatu. Tumepanda Pinus caribaea katika ile eneo la hospitali na njia kuu kutoka njia panda kuelekea hospitalini. Alafu tumepanda migwina na tumepanda mizambarau. Lengo kubwa sana hii mizambarau ni miti ambayo inahifadhi vyanzo vya maji, na hali ya hewa sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi tumeona tupande miti ili kuweza kulikava hili tatizo. Ya wananchi nawapa wito na mwito kwamba kila mwananchi anatakiwa apande angalau isipungua miche mitano kwenye eneo lake. Hii inaweza ikawa ikasaidia kupunguza hizi janga la tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi.